Naam, kwa ambaye tunaanza naye leo anaweza akasema mbona wanasifia kitu ambacho mimi sikijui. Jana tulikuwa tunayo leo kali ambayo ilimhusisha mtu na mumewe, mume aliyekwenda kulalamika ukweni na kusema mwanamke wake ametoroka nyumbani, ameondoka nyumbani, akimwandikia ujumbe mzito kwamba nimechoshwa na tabia zako za kutokuwepo nyumbani kwa siku hivi na hivi na hivyo, kwa hiyo nimeamua kuondoka zangu.
Ndio, ndio,
Baada ya ule ujumbe, yule mwanaume akasema masihara, lakini aliporudi nyumbani akamkosa mkewe, akaja
ndio.
Mhm.
kuwe kumbe mwenzangu ulikusudia. Kwa
Kabisa.
Ah?
hiyo katika hiyo uliza uliza, gusa nikuguse, mwisho wa siku akaamua kuyarudisha ile mambo nyumbani.
Mm.
Akiyarudisha nyumbani, ndugu akaanza na wao chakari chakari, nivuta nikuvute katika kuhangaika kujua amekwenda wapi huyu, vipi, imekuwaje, kwani mlikuwa mna shida gani mwanzo? Kwa hiyo katika hayo yote yakiwa yanaendelea, wakaja kugundua kwamba yule bwana anawezekana akawa anahusika na upotevu wa mke wake.
Mke wake.
Sasa jana bado kwanza tukaendelea kwanza kumalizana, kulikuwa kuna sauti ambazo kwanza tunatakiwa tuanze nazo leo, ambazo yule mdogo wake na Naomi au Sandra aliendelea kuzungumza kwamba yeye alishangazwa zaidi na zaidi pale shemeji yake alipokuwa akimzungumzia vibaya sana mkewe.
Mm.
Sasa mimi nikawa nashangaa kwa sababu mtu ndo ameshapotea.
Ndio,
Yeye mwenyewe anasema kwamba chanzo cha ugomvi mimi nilikuwa sijarudi nyumbani takriban siku 3.
Ndiyo.
Mke wangu ndio akafikia tu akakasirika, akaamua kuondoka.
Akaamua kuondoka.
Sasa wakati ameamua kuondoka, unajua pale nafsi inaweza ikawa inakusuta kama ushakiri kosa, ushajua chanzo ni nini, unaweza ukawa unasema lakini mke wangu labda alichukua hasira, lakini yeye akawa anaendelea kumzungumzia vibaya.
Mm. Mm. Mke wake vibaya. Anasema alienda kwa mabwana.
Atakuwa alikwenda kwa mabwana zake, sijui hivi na vile, kitu ambacho wale watu kikawashangaza.
Ndiyo, ndiyo.
Yeye kama ndugu wa mtu akasema alikuwa anawezaje kumzungumzia mkewe hivyo? Nikambaka akaamua sasa kumuuliza, kwani shemeji, kulikoni? Mbona unamzungumzia vibaya sana hivyo mke wako?
ndio.
Basi akaendelea kulizungumzia hili katika mwendelezo wa leo. Kwanza tumsikilize kabla hatujaendelea mbele zaidi. Huyu hapa ndugu yake na Naomi.
Nilimuuliza shemeji, why are you talking negative about your wife? Kwa sababu siku zote anaeleza yani vitu vingi anavyotueleza, hata saizi ukimuuliza atakwambia tulikuwa tuna changamoto hii, tulikuwa na hii, nilikuwa silali, nilikuwa siri, nilikuwa sifanyi hiki na hiki na hiki, kwa sababu tulikuwa tuna magomvi hapa na pale, nilikuwa kama nimepasusa nyumbani. Nikamuuliza kitu kimoja kwamba je, kuna dokumenti za msingi kama passport? Unasema alisafiri. Shemeji alikuwa anaamini mke wake kaondoka na wanaume, yupo huko anaendelea na maisha mengine na wanaume wengine. Kuna funguo ya gari moja naiona siioni. Kwa hivi vitu si kaondoka navyo, yani hakutoa, yani akawa naye yuko katika njia panda. Ni tukaenda, nimeenda sio siku nyingi, ilikuwa tarehe 9 nadhani. Mungu amesaidia, tunafika tu chumbani. Tulipofika cha kwanza kabisa nimefungua wallet yenye vitambulisho vyote, kadi za benki, vitambulisho vya chuo, academic certificate zake, marriage certificate, vyeti vyote vipo mule, nguo zake zote za sirini na nguo za mwilini zote ziko mule, akiwa shemeji amesimama anaangalia. Nikamwambia shemeji, hakuna anayeweza kuondoka. Akaacha pochi yenye wallet, inaonekana ni pochi yake, handbag ilikuwa iko hapa, ina vitu vyake vyote atatumia, wanafanya kazi. Nilifanya jitihada kufuatilia mafao yake, nikajua kweli ameshatoka na ameingiziwa benki. Nilipoenda kutrace benki na kujua kwamba yametolewa au hayajatolewa, yale mafao tulikuta kwamba hayajatolewa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tunaanza kupata mashaka juu ya uhai wa huyu mtu. Tukarudi tena polisi kusema kwamba sasa hii scenario ya kwanza ilikuwa ni taarifa tu ya kuondoka mtu kwa hiari yake kwamba ameendelea na maisha mengine. Mbona scenario ina change? Tunaonekana sasa kama huyu mtu uhai wake uko mashakani, kama hata kama kuondoka kwake sio kwa hiari tena.
Mm.
No.
Manake sio kitu cha kawaida mtu kama anasafiri akaacha
Akaacha vitu vyake,
Vitu muhimu.
documents zake zote ndani.
yaani vitu vya muhimu kabisa viache.
Kabisa, kabisa haiwezekani.
Haiwezekani.
Kitu ambacho kilikuwa kinasumbua akili
Shemeji yake ana matatizo,
Ndiyo.
shemeji ana matatizo sana.
sana,
Alafu pia huyu shemeji alikuwa kitu kingine kinachomkamatisha ni kwamba anaongea vitu kama
nusu nusu, alafu hajiamini
alafu anakuwa mwongo afu ana kumbukumbu.
Unajua unapofanya tukio kuna kule yani wasiwasi.
Wasiwasi, wasiwasi,
Nafsi inamsuta.
Damu ya mtu ni
nafsi.
Nzito.
nzito kuliko maji.
Inasumbua sana damu ya mtu.
Tuendelee.
Yaani kwa kweli ni kitu ambacho kinasisimua.
Kabisa.
Akizungumza udada, alafu kama tulivyosema jana, dada jasiri.
Sana jasiri.
Sawa, sasa akasema pia akapata hofu zaidi na mazingira ambayo waliyakuta nyumbani.
Mm.
Anasema pale nyumbani kulikuwa kuna mabwawa ya samaki. Lakini wakati wanaenda kuangalia sasa, Wakakuta yale mabwawa yamefukiwa.
Yamefukiwa.
Jamani kuna nini tena? Sema mazingira yalikuwa, mazingira ya nyumbani yakazidi kuwatia mashaka zaidi.
Yale mabwawa yalikuwa yamefukiwa tena.
Yamefukiwa tena na hivyo mwenyewe anazungumza huyu hapa bado anaendelea.
Kwa sababu pia tulivyoona mazingira ya nyumbani tulikuta kuna mashimo na mabwawa mawili ya samaki, alisema wanafuga sato na sangara, lakini tuliona kama kuna ujenzi na kifusi kimesambazwa kwenye compound ya nyumbani kwao. Lakini pia maaskari tulikuwa nao na tukafanya jitihada ya kupata fundi. Tulimuuliza tu shemeji, ulikuwa kuna ujenzi? Akaniambia yes. Tunaweza tukapata namba ya fundi, akatupa. Kumpigia fundi kumuuliza ulikuwa unajenga nini, akasema kwamba niliambiwa kwamba kina cha mabwawa ya samaki ni kirefu, natakiwa nikipunguze. Kwa hiyo ulishuhudia kupunguza kina, asa maji yalitolewa, ulishuhudia? Akasema no, mimi nilikuta kifusi kimewekwa, niliambiwa tu anatakiwa nisakafie. Lakini tukaambia kwamba tuna mashaka sasa, imeshaanza kuonekana mara laini mara ujumbe mara hivi. Lakini cha kushangaza zaidi kuna message ambayo ilitumwa tena tarehe 15 saa 4 ya promotion kwenye namba yake ya sister. Inaonekana ile message ilitumwa saa 4:30, lakini attitude ya simu ni nyumbani kwake. Sasa kama huyu mtu anasema aliondoka na akamtumia message kwamba saa 1:30 ameondoka hayupo, na yeye alikuja saa 3 hajamkuta mke wake, kwa nini ile message iliyokuja ikafind the simu location iko ndani ya ile nyumba? Simu hazipo. Kuna yeye alivyosema kwamba katumiwa message kaondoka na simu, lakini simu ya namba ya 128 amekutwa nayo, hiyo line ya 128 na line ya kitochi imeinamba imesoma hizo simu amekuta nazo, lakini ndiyo simu iliyotuma message. Kwa hiyo tunapata changamoto, tunapata utata, tunasikitika, tunapata uchungu. Ni dada ambaye ana miaka 36 lakini ana mtoto mmoja, yuko kwenye ndoa ya miaka 10. Singekuwa rahisi kuondoka kumwacha huyu binti.
Do.
Mambo mazito
Yaani amesakafia mabwawa ya samaki kwa kuwa kina ni kirefu.
Mambo mazito. Tena mazito sana.
Kina hicho kikionekana toka mwanzo, lakini baada ya hili tukio kufanya ndo akaamua kusakafia.
Ndio.
Pia yani anatia utata mkubwa sana kwa sababu inaonekana na kitendo kakifanya anakificha, lakini anashindwa sasa.
Inawezekana la kificha hapo kwenye mabwawa ya samaki.
Ndiyo hapo po kuna kitu.
Waliwashirikisha polisi kama alivyosema walimfuata fundi, na baadaye yale mabwawa yakafukuliwa.
Ndio.
Yalipofukuliwa hakukukutwa
chochote
Kitu.
chochote wala hata kuonyesha kwamba kuna ushahidi. Lakini sasa jana wakati tunatoka hapa ilikuwa niende nikaonane na huyu
Ndio.
Dada mdogo wa Naomi.
dada mdogo wa Naomi. Wakati sasa nataka kwenda kuonana naye, kabla hata sijamtafuta yeye akawa amenitafuta mimi. Akiwa amenitafuta akasema, bwana kuna jambo, njoo huku Geza Ulole haraka, polisi wanakuja na yule bwana amembana, wanakuja naye nyumbani, kuna baadhi ya vitu amezungumza. Sawa, kufika pale kukutana naye yule bwana akaamua kuzungumza ukweli juu ya sakata hili la mkewe lilivyoanza mpaka
Mpaka kumalizikia.
Mpaka lilipofikia.
lilivyoisha, na kwamba akaeleza mkewe amemuua mwenyewe, amemchoma moto mle mle ndani.
jamani.
We.
Akasema nimemchoma moto mimi mke wangu na nimemchomea moto jikoni, kwenye jiko lao ambao walikuwa wakipika chakula kitamu sana, akirudi anatengewa
We.
Maskini
mezani anakula.
Harufu haikusikika nje.
Yani Geza Ulole, unajua Geza Ulole nyumba ziko mbalimbali, alafu
Ndiyo kule kuna nyumba mbalimbali lakini
mbalimbali
nyumba jirani hii mwenyewe dada alikuwa nani, baadaye shangazi mtu atazungumza pia, shangazi wa mwanaume. Lakini dada wakati anaongea ile analia kwa uchungu, utasikia kile kilio chake. Tusikutaka kukiweka, lakini kuna vitu ambavyo anaongea hivyo. Kwanza alikuwa jasiri sana kwa sababu alikuwa na imani dada yake yuko mahali, aidha amefichwa au vipi, lakini hakuwa hata anahisi kwamba dada yake atakuwa ameuliwa.
Amekufa.
Alimuuaje? Akaeleza kabisa, alinunua magunia mawili ya mkaa. Naona baada ya
Wana jiko la nje au?
jiko tu kubwa ndani, nyumba yao nzuri iko kama compound. Kwa hiyo ni kale kajiko ni sehemu kama ka compound kingine. Kwa hiyo alichokifanya alitandika gunia la mkaa chini, alilimwaga.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Mwili ukalazwa juu. Akafata gunia jingine linafata kwa juu. Akawasha lile gunia la juu na la chini. Yaani watu wakaulizwa, mpaka majirani wanaulizwa, jamani hamkusikia hata kichwa kikipasuka, macho?
jamani, kamuua vibaya hivyo jamani.
Yani jamani kamuua vibaya sana. Sasa baada ya kufika
Do.
Ila alianza kumuua ndo akamchoma.
yule anataka kama hakumuua kabisa, lakini alimtoa mpaka ile kauli ya kupiga kelele. Alikuwa yuko katika hali labda ya kuchoka sana kiasi kwamba hata ukimminya hawezi kulalamika, sauti ikatoka.
Ikatoka.
Jamani.
Jamani, mkatili kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo sasa kufika pale alipolizungumza tu hilo, na baada ya yani alijua labda anaenda kuonyesha, akasema mimi naenda kuonyesha alipo mke wangu. Akasema alimuua, na baada ya kumuua akampeleka kwenye mashamba yao, wana ekari kama 7 kuendelea ziko Mkuranga. Ndio akaenda kule akachoma tena moto yale mabaki, afu akayafukia. Yaani hakikubaki kitu. Hakikubaki
Na bado anakaa kwenye hiyo nyumba huyo baba
Kitu.
Bado anaishi kwenye hiyo nyumba na huyo huyo mtoto, na mpaka sasa haijajulikana alifanywa nini mpaka akaamua kuyafanya hayo yote.
na huyo mtoto. Wakati anamchoma moto mtoto wao alikopo wapi?
Sijui hata alipokuwa. Zaidi ipo kule, nimeiacha chini. Analia, anasema yani nimepambana, nilikuwa silali na imani huko mahali, nilishajua amekufanyia kitu, lakini nikajua nitakukuta ukiwa mgonjwa sana.
Ndio. Ukiwa mzima na utaniambia.
Nilitaka nikukuta hata akiwa kakuvunja miguu. Yani unajua vile vitu anaongea, eh? Nilitaka nikukute mtoto mdogo, umevumilia miaka 10 yote, kumbe ndo maana hukutaka kuzaa tena.
Jamani.
Tunasema mtoto ana miaka 7, mbona uongezi mtoto mwingine?
Kulikuwa na sababu.
Kumbe ulikuwa unakutana na magumu. Dadangu pole, umekufaje dadangu? Majivu yako nayatoa wapi? Kwa sababu hakubaki kitu.
Da.
Jamani.
Nazika nini mimi? Anasema, analia, anasema tunazika nini sisi?
Hakika kuwa uyaone. Sio magorofa.
Kweli. Ah ah.
Kuna watu wana roho mbaya na huyu ana roho mbaya kweli kweli.
Sana.
Sababu kitendo cha kumuua hapo hapo unamnunulia magunia mawili ya mkaa, unamchoma moto huko ndani, unapata ujasiri tena wa kumbeba baadhi ya viungo vyake kupeleka sehemu nyingine, unachoma tena, unafukia, na bado unatoa kwamba unakuja kuwaambia watu kwamba mke wangu simuoni.
Yaani roho mbaya iliyopitiliza hiyo.
Yaani ni mtu ambaye alidhamiria kufanya hivyo na ni katili. Yaani nataka nivute picha ni katili kiasi gani.
Yaani inaonekana Naomi alikuwa anaishi maisha magumu sana kwenye ndoa yake.
Kavumilia.
Sema alikuwa ni mtu mvumilivu.
Ndio maana Zari, siku nilikwambia wanawake tuvumilie tunaloyaweza. Tuvumilie tunayoyaweza.
Kama hili huyu kaka ukatili hajaanza hii mpaka kumfanyia hivi, inaonekana kila siku ilikuwa ni vurugu ndani mwake.
Yaani huyu Naomi, marehemu Naomi, alichokuwa anakifanya ni uvumilivu katika ndoa, akijua kwamba anaweza kaisha leo yakaisha kesho, lakini aliyokuwa anayapitia, naamini alikuwa anayapitia magumu
Sasa umepitiliza.
Mazito.
sana.
Nakumbuka ile kauli ya yule rafiki ambaye alimuuliza dada mtu kwamba mmemuuliza mumewe, mimi na Naomi tunashia vitu vingi sana, mmemuuliza mumewe anasemaje?
Ndio.
Ina maana yule jirani alikuwa anasikia mambo mengi sana.
Alikuwa anasikia mambo mengi, labda Naomi akaenda kusema, anasema Naomi ni mwanamke ambaye tunashia vitu vingi na yeye hawezi kuondoka kwa jambo dogo. Kwa hiyo kumbe makubwa zaidi ya Naomi alikuwa anashia naye, anamwambia.
Alikuwa
Sasa amestahamili madogo, makubwa yamempata.
Da?
Tena makubwa kweli kweli.
Jamani, kafanya ukatili mkubwa kwa wanawake wote.
Wa hali ya juu. Wanawake tuvumilie tunayoyaweza jamani.
Jamani,
Kweli.
wakati haya yote yanaendelea, sijui mimi sitaki kusema sana juu ya huyu kaka, lakini mimi kwanza wakati naifanya hii kazi nilikuwa nimepata stress ghafla, kama Zari uliniona ghafla iliniuma, afu sikutaka kushare naye pale. Yaani ghafla nikawa sielewi chochote vile ninachozungumza. Akili yangu ilikuwa inazunguka, nawaza mimi ndo dada yake na Naomi, nawaza mimi ndo mdogo wake na Naomi, nawaza tu mimi kama mwanamke ambaye nimeumia na swala la Naomi.
Au.
Shangazi yake huyu bwana pia tulimaliza naye akazungumza kidogo, anasema yeye pia hili swala limemshangaza na akaeleza kidogo namna ambavyo mwanawe alisimulia tukio lilivyokuwa.
Ndio.
Katanguliza gunia moja chini, ina maana kalitandaza chini pale jikoni, alafu akamweka Naomi, alafu akafuata gunia la juu akaliwasha mkaa, akamchoma ule mtoto, akamaliza. Alivyomaliza akamzoa, akamingiza kwenye gari ile Subaru yake. Alivyomuingiza kwenye gari amempeleka huko Mkuranga, sijui kijiji gani, sijui lunini huko Mkuranga, ndio kwenye mashamba ndo alikwenda kumfukia, kamchomea jikoni. Sikaeleza ama maelezo, kaeleza simu, mke wangu ameondoka, ameacha kila kitu. Yani sisi tukija yani tunaosikitika jamani, Naomi ameondokaje, ameacha mtoto. Sasa Jose yule jirani wa hapa pembeni yule mwenye makochi nje, kumbe hayupo, anaishi Mji Mwema, sawa. Alafu hii nyumba ya chini nasema mbona tupigeni hodi hapa, ile iliyosema tupigeni hodi, naye ni mpangaji hayupo, anafanya kazi Feri. Nasikia hamna mtu aliosikia. Nauliza wale majirani, jamani, hata mjasikia macho alivyolia, kusema hatujasikia. Alafu wale sasa hivi eti wanasema amesha alilila, alikuwa anacheza tu bao tu, mke hayupo, unacheza bao. Nikasema jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.